Wakazi wa Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosekana kwa daraja linalounganisha maeneo ya Msumi A na B, hali inayopelekea kero kwa wazazi kuvusha watoto asubuhi wanapoelekea mashuleni, hasa katika kipindi cha mvua. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa hali hiyo inapelekea kipindi cha mvua kukosekana kwa mawasiliano, lakini pia wenye magari hawawezi kufika nayo makwao, hivyo kuingia gharama za kutafuta maegesho mbalimbali na mbali na majumbani mwao.
Changamoto yetu tulionayo hapa ni changamoto ya daraja, hasa kwa sisi wenye magari tunapata changamoto kubwa sana. Mvua ikinyesha, almost watoto uvukaji na kuwa ni ngumu. Tunachoomba serikali yetu ni sikivu, kama hivi mmekuja kutuhoji, nadhani itatusikiliza. Nahitaji mheshimiwa mbunge aje aone wakazi huku tunakoishi, barabara mbovu, vitu kama hivi.
Yaani mvua zikinyesha tunakosa mawasiliano. Muda mwingine nakopo usiku mtu anataka kupandisha huku uende nyumbani kwako, safari inakopa imeishia hapo. Sina kero nyingi na kero zetu na kama hivyo wengine wameshaeleza.
Tuendelee na Kurasa. Kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama katika kata ya Lagana, Songwa na Kiloleli, halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, imetaja kuwa kikwazo kwa wakazi wa vijiji hivyo kushindwa kufanya shughuli za maendeleo kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta maji safi na salama. Kilio kikubwa cha wakazi wa wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga ni kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama, changamoto ambayo inabainishwa na baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo na kuiomba serikali kumaliza tatizo hilo.
Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujui chochote na hatujaona hatima ya uanzaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Seseko pamoja na Mkumbula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kabisa kupitia kikao chako hiki tukufu muiangalie kata ya Lagana.
Tumekuwa na ukame mkubwa, wananchi hao wanafata maji kilomita zaidi ya kilomita 10 na kwenda bonde la mto Manonga, kutoka Miyuguyu kwenda Maweja, kutoka Kiloleli kwenda kwenye bonde la mto Kalitu, mto Manonga.
Na tunalalamikiwa sana na wananchi kweli kwamba maji yanapita pale, yanaenda mbali, yanaenda mpaka Tabora, yanaenda mpaka Igunga, lakini eneo hilo tu kutoka pale kuja pale tu ni shida, wakati maji wanayanywa watu wa Tabora, wanayanywa watu wa Igunga, pale hakuna.
Na shida kubwa sisi huwa mpaka tupate approve, tupate kibali kutoka wizarani, kwa maana ya serikalini au kwa wadau wengine. Kwa hiyo ukiona kwamba mheshimiwa tujaja, ujue kwamba hatujapata nini? Hatujapata kibali au hatujapata fedha.
Niwaombe tusimamie vizuri miradi ile, na niwakumbushe kauli ya Mheshimiwa Rais. Alisema kila mwananchi ana nafasi ya kutoa taarifa pale ambapo miradi inaharibika. Sasa itakuwa ni aibu kama mwananchi wa kawaida atatoa taarifa, wewe Mheshimiwa Diwani ukiwa haufahamu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo imeingia makubaliano ya kibiashara na kampuni ya kidijitali ya nchini Norway ya Wakandi inayowezesha vikundi vya kiuchumi visivyo rasmi kufanya miamala ya kifedha kidijitali. Wakizungumza leo, mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa na mkurugenzi wa Wakandi wamesema mfumo huo unalenga vikundi vya SACCOS ambavyo vitaweza kufanya marejesho kwa kutumia Tigo Pesa.
Tuna wateja wengi sana ambao wanategemea SACCOS na MFI kukidhi mahitaji yao ya kifedha ya kila siku. Kwa hiyo Wakandi wameona hilo na sisi kama Tigo Pesa tukiwa mstari wa mbele kwa kuleta huduma za kidijitali kwa wateja wetu, tumeona ni vyema kuungana nao ili kuwasupport wafanyabiashara na watu mbalimbali kupitia SACCOS na MFI. Kwa hiyo Wakandi wana mfumo rasmi sasa wa kuwawezesha watu wa SACCOS kuweza kufanya shughuli zao za kila siku kama kutoa mikopo, kuhifadhi fedha na miamala mbalimbali, ambapo hapo awali watu walikuwa hawana mfumo rasmi wa kufanya hizi shughuli.
I want to say a big asante sana to Tigo Pesa, to Angelica Pesha, for believing in us very early. We contacted Tigo very early in the days when we started visiting Tanzania, and the continued support we have been getting has been playing a vital role for us to continue investing in this market. And today is a major milestone for us.